Ikiwa zimepita siku kadhaa tangu litokee tukio la kijana mmoja jijini Arusha kumuua mama yake mzazi kwa tamaa ya mali, limeibuka tukio lingine la kinyama mkoani Kilimanjaro katika manispaa ya Moshi. Inaelezwa kuwa binti mmoja anayejulikana kwa jina la Wendy amemuua mama yake mzazi ambaye ni nesi mstaafu wa hospitali ya KCMC kisha kuuzika mwili wake jirani na nyumba pasipo majirani wala ndugu kufahamu. Baada ya kupata taarifa na kuzifanyia kazi, jeshi la polisi liliufukua mwili huo siku ya Jumapili tarehe 9 mwezi wa kwanza 2022 katika kata ya Rau baada ya kumhoji binti huyo kwa zaidi ya wiki mbili sasa, kisha kukiri kumchinja mamake kwa panga na kumfukia nyumbani hapo. Ni takriban mwaka sasa tangu ndugu na majirani walipokuwa wakimuulizia mama huyo, walipopatiwa majibu na binti huyo kuwa amesafiri kwa matibabu ya nje ya nchi. Mstahiki meya wa manispaa hiyo Juma Raibu amelaani vikali tabia ya vijana kuendekeza tamaa na kukosa uvumilivu wa utafutaji mali kisha wanaishia kufanya matendo ya kinyama. Ambapo mstahiki meya wa manispaa hiyo ameendelea kusema, kiukweli hili ni tukio la kutisha. Nitoe pole kwa familia, ndugu na majirani wote mliofika hapa. Nimepata huzuni sana kuona jinsi gani ya tamaa ya mali umefikisha hapa na laana, na nitatoa wito kwa vijana wenzangu wote nchini kwa kuacha kupaparikia mali na starehe. Mwisho wake tutageuka kuwa wanyama kiasi hiki. Yaani unamuua mama yako mzazi, hivi unakuwa huogopi laana na adhabu ya Mola? Nalipongeza jeshi la polisi kwa hatua hii na watia moyo muendelee na kazi hii njema kuifichua na kudhibiti wahalifu wa namna hii na hii wanaoshirikiana nao. Madaktari wameanza kufanyia uchunguzi wa postmortem mwili huo kwa ajili ya hatua zinazofuata. Mali za baba. Inadaiwa kuwa binti huyo aliona mama yake kuwa ni kikwazo cha kurithi mali, hasa ardhi iliyoachwa na baba yake Dr. Pima Ebrek. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Kilimanjaro Simon Maigwa alipoulizwa alikiri kuwepo kwa tukio hilo na kusema uchunguzi unaendelea. Na anayekuletea taarifa hizi ni mimi Funny Boy TZ. Usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube Kismaty TV. Asante.